E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu? Kama kawaida tunapita mitaani kuzungumza na mashabiki wa timu mbalimbali za ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Najua weekend yako ilikuwa nzuri sana kama shabiki wa Liverpool, lakini shabiki wa Chelsea ulikuwa na weekend nzuri sana, ama shabiki wa Manchester City ama Arsenal ulikuwa na weekend nzuri sana, lakini kwa upande wa Manchester United hali yao ilikuwa sio nzuri sana, nadhani wamelala tofauti kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio weekend bwana ambayo michezo yote uliangalia kupitia DStv pekee. Hakikisha umelipia kifurushi chako kwa ajili ya kuangalia michezo mingine mbalimbali kwa kubonyeza kwa urahisi kabisa na wepesi nyota 150 53 alama ya reli ili uweze kulipia kifurushi chako, kwa sababu tuna vifurushi vingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia kuangalia michezo mbalimbali. Kuna La Liga, kuna EPL, kuna Serie A, kuna Carabao Cup, lakini kuna michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Champions League. Hayo yote ama michezo hiyo yote unaweza kuishuhudia kupitia DStv pekee. Sasa weekend hii mchezo mkubwa ambao uliangaliwa na wengi, wengi waliutazama kwa macho mawili, masikio, kila kitu unachokijua wewe ambacho kilikuwa kinahusiana na mpira, basi mashabiki wote walijitokeza kuangalia mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Manchester United ama Manchester United dhidi ya Liverpool. United wakiwa Old Trafford wakafunga mabao 5-0. Sasa nimepita mtaani hapa nakutana na mashabiki wa Manchester United, wao watazungumza kulikoni, shida nini? Sasa moja kwa moja nakutana na shabiki hapa wa Manchester United, nitazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana. Kaka, mambo vipi?
Poa za saizi bwana.
Fresh, pole.
Asante sana.
Neno moja nataka kulisikia kutoka kwako. Ole aondoke ama asiondoke?
Kwa kweli matokeo ya mchezo tumpe muda kidogo. Unajua kocha hawezi kumtimua haraka haraka. Tumpe muda kidogo, ule ni mchezo na mchezo unajua kuna matokeo matatu: kushinda, draw, ushindi. Kwa maana yule kocha ni mzuri, tumpe muda kidogo kwanza.
Shida nini kwenye timu yenu?
Shida bwana, naweza nikwambia kwamba hiyo ni mchezo. Unajua shida, unaweza kusema shida ni kocha au mfumo wa wachezaji. Unajua bwana, ule ni mpira. Hivyo wenyewe ni timu nzuri sana. Na tukasema ile timu kubwa barani Ulaya inajulikana, na ule ni mpira. Kwa maana hiyo mpira ndio kuna vitu viwili, kushinda au kufungwa. Jana alivyo ndio ushindi wao watupatia. Hatuna ziada la kuongea, ni mpira mmoja hapo.
Timu yenu ina wachezaji mashuhuri bora kama Ronaldo, lakini matokeo hampati. Sasa watu wanauliza, wewe unamtetea Ole, wanasema Ole aende.
Kwa kweli naweza nikasema kweli wapo, sio Ronaldo. Vipo wachezaji ni wazuri kama Fernandes pale, wakina Ronaldo, au sio? Naweza nikasema yule ni mpira na wenyewe ni wachezaji wanataka ushindi. Kwa maana ni mpira, yuko kasema eti mchezaji mkubwa aingie uwanjani. Messi mwenyewe anaweza kaingia uwanjani akacheza mpira na akafungwa. Kwa maana ni wachezaji mmoja hapo, kuna ushindi au kuna kufungwa. Ndio hivyo, huyo ni mpira.
Nini kifanyike?
Basi naomba Mungu tumpe muda kidogo, tujipange zaidi, tuangalie matokeo ya mbele. Naweza Mungu akambarikia tukasonga mbele.
Nakutana na shabiki wa Manchester United, nimuulize kwanza ameamkaje, anajisikiaje mara baada ya kupokea kipigo hicho. Kaka, mambo vipi, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Hasani Juma. Kusema ukweli matokeo hayakutufurahisha. Sisi kama washabiki wa Manchester United tulikuwa tunatamani kocha angesitishwa kwanza, wakaleta kocha mwingine waangalie je mambo yatakuwaje. Pia vikosi anavyovipanga huwa vinakuwa haviko makini sana. Sijui anachanganyikiwa na nini haswa, na sisi ndio kilishinda kuchanganya. Mtu kama Pogba anamwanzisha kipindi cha pili wakati yule ni kiungo bora duniani. Yani vitu ambavyo tulishangaa sana katika mechi ile ni dabi. Yani dabi kaichukulia kama ligi fulani. Kwa sisi kama wana Manchester United tuliumia sana sana sana.
Ole atoke au abaki? Hiyo ndio swala ambalo watu wengi wanalizungumza. Wewe unalionaje?
Mimi kwa upande wangu, labda sijui kwa mashabiki wenzangu, ila kwa upande wangu mimi nilikuwa na support wangebadilisha kwanza ualimu, wakamleta mwalimu mwingine tukaangalia je kwa huu msimu tutafikia wapi. Lakini tukimwacha huyo mwalimu Shosha hana pa kutupeleka huyo mwalimu. Japokuwa anatuteketeza tu, anatufanya kama Arsenal iliyopita.
Mmecheza Europa msimu uliopita finali akiwepo Solskjaer. Sasa hivi mnasema hafai.
Tulicheza lakini uliona mafanikio yake, hatukupata mafanikio, tuliishia na nili mambo akawa sijui akasingizia nini nini majeruhi, vitu kama hivyo. Ila kama washabiki hatukukata tamaa. Kwa hiyo sasa hivi hatuoni kazi anayoifanya. Kwa angeondoka tu akaleta mwingine tu.
Baada ya Liverpool kuwafunga Manchester United goli 5-0 wakiwa Old Trafford, yani United wakiwa nyumbani, mashabiki wa Liverpool nao wanaya kusema kuhusiana na ushindi waliopata siku ya jana. Kaka, mambo vipi, unaitwa nani?
Fresh. Naitwa Celestine kutoka Mabibo.
Bwana, ushindi wa jana mmeupokeaje?
Ushindi wa jana tunapokea kwa furaha sana na tunaendeleza kutamba kwa kila mechi.
Sasa mbio za ubingwa zikoje sasa kwa Liverpool mara baada ya kuwafunga wapinzani wenu
Mbio za ubingwa sisi tunamsubiri aliyokuwa juu yetu, je tumshushe kwa kumpiga kipigo kama cha Manchester cha jana na Chelsea.
na Chelsea? Yaani Chelsea mumshushe.
Chelsea tunamshusha.
Mnafikiri mlikuwa bora maeneo gani?
Sisi tulikuwa bora kote kote, kuanzia washambuliaji, kuanzia kiungo mpaka washambuliaji. Na mpaka kija beki kwa akina Ronaldo na ndugu zake alikuwa furukuti kwa Van Dijk.
Kwa hiyo tuseme kwamba ndio mmetoa taarifa rasmi kwa timu zingine kwamba Liverpool mnaupigania ubingwa msimu huu kwa kutoa dozi ya goli 5-5.
Yaani zile 5-5 zinakuwa ndogo. Yaani kuna wengine tunakuja itakuja kushangaza, tunakuja wengine tunakuja mpaka wiki. Wiki mpaka 10 wengine wanakuja kupigwa.
Liverpool
Liverpool ndio bingwa msimu huu.
au sio?
Ndio.
Haya, shukrani. Kaka, unaitwa nani? Mambo vipi?
Mimi naitwa Isalambo, natokea maeneo ya Gomsi, ni shabiki mkereketo wa Liverpool.
Ushindi wa jana mmeupokeaje?
Tumeupokea vizuri na tuliutarajia.
Mnadhani mlikuwa bora katika maeneo gani?
Si kwa jana tulikuwa bora kila idara. Ukianza kwenye defense yetu, wakina Konate, VVD, wakina Robertson, umeona wote walikuwa wako vizuri. Ukija katikati kwenye kiungo na Naby Keita aliwapoteza wote wakina Freddy, umeona wakina sijui McTominay wote walipotezwa. Kwa hiyo naweza ngasema timu ilikuwa iko vizuri. Ukija mbele wakina Mo Salah, Bobby Firmino, umeona Jordan bwana Jota, wote wamefanya vizuri. Yaani kifupi idara zote tulikuwa tuko vizuri.
Mbio za ubingwa sasa tuseme ndio mmewashia taa nyekundu wapinzani wenu ambao mnawania nao ubingwa, kwa sababu timu ziko 20, ziko 19 na nyie mkiwa 20. Tuseme ubingwa ndio umewaka ama nini?
Hizi ni kama ni salamu na wao wenyewe wanaelewa kabisa. Hata Tuchel mwenyewe ukimuuliza Thomas Tuchel atakwambia timu inaomba changamoto ni Liverpool. Umeona? Kwa hiyo
Mlishindwa kuwafunga na walikuwa pungufu.
hiyo haijalishi, si umeona wamepaki basi. Wangefunguka kama wanavyofunguka wenzao Man City, nadhani ndo wangeona.
Kwa hiyo ubingwa nyie mnauchukua msimu huu.
Si tunabeba, si ligi tunachukua mpaka Champions League.
Kuna mwingine anakula goli nyingi tena akikufuata mbele.
Mtu akikaa vibaya hata 9 hizi anaweza akachukua.
Nani mtawafunga 9 sasa?
Yoyote tu. Hata Man City yule mkubwa mwenzetu kwenye 5 tunampa, mbona tunampaga mpaka 5-4.
Man City mnaweza kuwafunga 9?
Haina tatizo.
Kwa hiyo ndio muendelezo.
Au ndo muendelezo. Yaani pale kama goma lishawaka yani.
Haya bwana, shukrani sana. Haya, au ni mashabiki wa Liverpool wakiwa wanajitamba kwelikweli kuhusiana na kile walichokifanya siku ya jana kwenye mchezo wa EPL dhidi ya Manchester United ambao walikuwa Old Trafford, kipigo cha kudhalilishwa kwa Ole Gunnar Solskjaer pamoja na timu yake ambayo jana walikuwa dhaifu ali, walizidiwa katika maeneo yote kama walivyosikia mashabiki wa Liverpool wakijinasibu na kujitamba hivyo kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana. Bwana, Chelsea nao katika mchezo wao weekend waliwafunga Norwich City mabao 7-0, Chelsea wakiwa nyumbani. Sasa nakutana na shabiki wa Chelsea, naye atazungumzia ushindi huo. Atajitambulisha kwanza anaitwa nani na matokeo ameyapokea vipi. Kaka, mambo vipi, unaitwa nani?
Bwana, kwanza mambo fresh. Mimi naitwa Abubakari Huseni, mkazi wa Mabibo. Nikianza moja kwa moja kuzungumzia ushindi wa goli 7, sisi kama Chelsea ujue kwanza hatuna jambo dogo. Wale watoto walivyovuka daraja kuingia kule, nikajua tu hii shughuli ya leo watoto balaa watakalokutana nalo wataenda kuhadisia. Labda niseme tu mpira kama mpira unahitaji uwekezaji. Na sisi kama Chelsea tumefanya uwekezaji wa muda mrefu. Wakati tunawachukua wale watoto kina Mount kuwatengeneza ili waje watupe matokeo kama tuliwapata jana, watu walikuwa wanatubeza. Lakini jambo lililotokea jana, nafikiri ulimwengu wenyewe kwa sasa hivi unaitambua Chelsea ni timu ya namna gani. Goli 7 sio goli ndogo shehe. Kile kipigo ilikuwa ni kipigo kitakatifu. Kwa hiyo mimi nasema timu yangu ni timu bora, tumefanya uwekezaji bora. Tajiri wetu Roman Abramovich ameangalia mbali, tumechukua UEFA na sasa hivi kwenye ligi bado tunawakimbiza. Nia yetu sisi ni kuchukua tena UEFA kwa mara nyingine.
Hapo hapo sasa. Sasa wanasema Chelsea hii haina Lukaku haina nani, lakini inapata matokeo makubwa. Ubingwa safari wa kwenu, unaizungumziaje swala hilo?
Hiyo ni kweli, ubingwa safarini wa kwetu. Yaani awali nimezungumzia uwekezaji. Sisi hatuangalii kwamba kuna Lukaku, hatuangalii kwamba kuna nani. Tunachoangalia timu icheze kitimu kama ilivyocheza jana. Kwa sababu hata wakati tunachukua ile UEFA Tulikuwa na wachezaji ambao yani tulipotoka mpaka tunaichukua ile UEFA, watu walikuwa waamini kama Chelsea anaweza akachukua UEFA. Lakini tumepambana, tumechukua UEFA. Hii ligi ya kwetu tu, yani usitishwe nao matokeo mengine, sijui mtu kafa tano, watu wakufa tano kwa timu mbovu. Sisi tunaangalia uwekezaji wetu na kile tunachokifanya uwanjani.
Ni hayo kuhusiana na mashabiki wa timu mbalimbali za EPL kuhusiana na kile ambacho kimetokea weekend hii. Tukutane tena siku nyingine kwa mengi na mengine zaidi kuhusiana na timu mbalimbali za ligi kuu nchini England EPL na matokeo, lakini nakukumbusha kwa mara nyingine tena, hakikisha umelipia kifurushi chako. Mimi ni Mohamed Hussein, kwa heri kwa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.